Naam, kwingineko familia moja ya Thika inaomboleza kifo cha mwana wao wa umri wa miaka 25 aliaga dunia kwenye mtambo wa kuyeyusha vyuma katika kiwanda kimoja cha vyuma kilichoko sehemu hiyo.
Imeripotiwa kwamba CalebOtieno aliaga dunia wakati glavu yake ilipokwama kwenye chuma alichokuwa akiweka kwenye mtambo huo.
Hii hapa taarifa yake Jerotich.
Familia ya CalebOtieno inaomboleza baada ya marehemu kuyeyushwa kwenye mtambo mmoja wa kuyeyusha vyuma wa kiwanda cha kutengeneza vyuma alikokuwa akifanya kazi. Kakaye marehemu John Agwambo alieleza kwamba marehemu Caleb, ambaye amefanya kazi katika kiwanda hicho kwa miaka 7, alikuwa akijaribu kuiondoa glavu yake iliyokuwa imekwama kwenye chuma alichokuwa akiingiza kwenye mtambo huo wakati kilipomvuta na kumwingiza kwenye mtambo huo wa kuyeyusha vyuma ambamo alifariki. Anaombolezwa, lakini familia yake haitakuwa na mwili wa kuzika kwa sababu mwili wake wote uliyeyushwa kufuatia ajali hiyo.
Amepata accident na akakufa. Kufuatilia zaidi, tukaambiwa alikuwa anafanya kwa boiler. Tunapewa information kuwa ni kama aliteleza akaingia kwa boiler, mwili haiwezi patikana. Tunaambiwa temperature ya pale inakuanga very high, so mwili already imesiagwa, imeisha, so there is nothing we can get. Tumejaribu kuongea nao if we can get even just a single part of the body so that we may prepare burial process. Wakatuambia for now nothing can be, we can get nothing.
Anasema ajali hiyo ingeweza kuepushwa.
Tumeenda pale tumeona ni area very dangerous. First thing, juu wanafanya juu na chini ni kama boiler, wanachukua chuma wakirusha. Kwa hiyo process ndio ndugu yangu ambaye anaitwa Caleb aliteleza na ameishia pale.
Michael Orao, ambaye ni rafiki wa familia hiyo aliyezuru kiwanda hicho baada ya ajali hiyo, aliwashutumu wasimamizi wa familia hiyo kwa kukosa kupasha familia ya marehemu habari kuhusu ajali hiyo, na akatoa wito kwa serikali ichukue hatua ili kuepusha ajali kama hizo siku za usoni.
Poteza kijana hata hatujapatiwa habari any family member. A company hawajawaeleza hata hawajawapigia. Tumepigia tu na rafiki ambao walikuwa wanafanya naye. So tuseme ni kama huyo kama angepiga na mtu pia huwezi ukaona, si angepotea tu hivyo.
Kiwanda hicho kimefungwa hadi Jumatatu ili uchunguzi ufanywe.